Jambo lingine ambalo nitaka kusema kuhusiana na hao bodaboda, ipo kampuni moja ilikuwa inaitwa Tambaza, sasa hivi inaitwa Excel. Sio ni Excel, sio ni Excel ya gari, sijui vizuri ni nini, lakini kampuni hii pamoja na kwamba ipo kwenye taasisi inayokubalika kisheria, vituko wanavyovifanya barabarani havikubaliki. Wanakamata kwa mipini, wanakamata watu kwa fimbo, na anayepigwa fimbo bahati mbaya, kwa sababu kunakuwa na abiria, huyu mkosaji anakuwa amekingwa, anayepata madhara ya kushambuliwa ni abiria. Lakini mara kadhaa wanasababisha ajali badala ya kuzuia ajali. Akimtandika fimbo ile, muhusika na pepesuka ni kuishia kwenye mtaro, madhara yanakuwa ni makubwa, kuvunjika miguu na kadhalika. Tunakuja kuingiza kwenye ajali, lakini hii si ajali, huu ni uhalifu mwingine, washughulikiwe. Sisi ndio tumepewa dhamana ya kusimamia vyombo vya moto. Hawa wanajiita Excel, wakitaka kufanya kazi waje kwako, utoe polisi officer wanaojua ukamataji salama, wasimame pamoja nao ili kuhakikisha hakuna mtu anayepigwa, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kumpiga Mtanzania yoyote kwa namna yoyote ile. Chombo pekee chenye dhamana ya kutoa adhabu ni mahakama na sio vinginevyo. Na sisi tuliofundishwa huwa tunatembea na notebook. Hawana kwa kwenda hawa, atakwenda lakini atarudi. Unaandika namba zake, unamwacha ende. Atakapoenda kwenye kijiwe, atakapokuwa wapi, na bahati nzuri tuna radio, tunatangaza tu pikipiki yenye namba za usajili hizo, popote ikionekana ikamatwe. Biashara inakuwa imeisha. Hii habari ya kutumia fimbo kuadhibu wa Tanzania haina baraka, na hasa jiji la wastaarabu la Dar es Salaam. Lakini kitu kingine kinachoudhi, wakikamata pikipiki 20 unakuta 10 haziendi, 10 ndio zinatozwa hadharani tu. Napata malalamiko makubwa katika eneo hili, na kwa sababu akiwa nyie ndio wenye dhamana, wakati fulani mnaingizwa kwamba ni nyie mnayafanya haya, ili msipakaziwe, chukueni hatua. Hakuna kuachia watu wakafanya wanavyotaka. Hili sio shamba la bibi. Kama tunavyokataa uhalifu mkubwa, ninakataa pia wananchi kupigwa katika kupitia nani hii. Na niwatake waandikie wale viongozi wao, waripoti kwako, walete kwangu, ili niwaambie. Na niko tayari kuandaa mafunzo ya ukamataji salama. Kama kweli wanakamata kisheria, basi wapate mafunzo ya ukamataji salama na sio vinginevyo. Watanilaumu bure, lakini huo ndio msimamo. Sintakubali watu wapigwe fimbo katikati ya jiji.
Onyesha ukomavu, onyesha ukomavu, onyesha ukomavu, onyesha ukomavu.